Tena msikilizaji wangu, wakati tena umekwisha kufika, naomba uchukue daftari lako na peni yako ili uweze kuandika kile ambacho Roho wa Mungu atasema na wewe. Karibu sana na Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Leo nataka tushirikiane neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 10, nitasoma hadi ule mstari wa 16. Maneno ya Mungu yanasema: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ninaomba tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uliye juu, ni sisi watoto wako tena tunakuja siku hii ya leo tukikushukuru sana kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Asante Mungu kwa kuwa umetutendea mambo makuu, nasi tunayo shukrani mbele yako tukikushukuru kwa ajili ya upendo mkuu. Ni upendo wa ajabu na wa namna gani kwa jinsi ambavyo umetupenda na kuzidi. Ni wakati huu mwingine tena, Yesu Kristo, tunazidi kualika uwepo wako na utiisho wako ukatangulie mbele yetu Bwana. Tunapoenda kuyatafakari maneno haya ya uzima, neema yako na ikawe juu yetu. Na kila msikilizaji anaenda kusikiliza wakati huu, Baba, badilisha maisha yake, geuza katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Tembea pamoja nasi Kristo, na Roho wako Mtakatifu akawe katikati yetu. Katika jina la Yesu tumeomba utusikie. Amen. Basi nikukaribishe sana ndugu yangu msikilizaji wangu wakati huu, ya kwamba mchana wa leo tunakwenda kulisikia neno hili la uzima kutoka katika kitabu cha Waefeso. Tunaona tukiambiwa maneno haya mazuri na mazito sana ambayo tunapaswa kuyatafakari usiku na mchana, ya kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana, lakini zaidi ya yote tuvae silaha za Mungu ili tuweze kushindana na zile nguvu za uovu ambazo kila siku zinatupata. Mishale inarushwa mchana na hofu inatuingia wakati wa usiku, lakini tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu mpate kupingana na huu uovu wa kila namna ambao unawatafuta dhidi yenu. Ndugu msikilizaji wangu, ni nini Mungu anachokihitaji? Ni nini Kristo anatufundisha siku hii ya leo? Tunafundishwa sana katika kukaa katika utakatifu. Huwezi ukapingana na nguvu za giza na ufalme wa kuzimu na mamlaka zake zote na ufalme zake zote bila utakatifu. Utakatifu unahitajika sana. Ndio maana tunaambiwa mstari ule wa 14 kwamba basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kweli inakuletea utakatifu. Vaa diria haki. Ukiwa na haki katika maisha yako, ukatenda haki, Mungu hatakuacha. Utaweza kuizimisha mishale ya mwovu.
Utaweza kupingana na nguvu za giza na zenyewe zikasikia na zikatii na zikakimbia. Anasema huku mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Imani. Imani ni kuwa na hakika ya kile unachokitarajia, ya kile unachokiendea. Na mwenye imani ndio anaweza kupambana na nguvu hizi za uovu na kisha zikakimbia. Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya, sio mtu legelege tu. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Mambo hayo ukiyafanya yatakuletea ushindi. Nataka leo twende mbele za Mungu, tupingane na hizo roho zinazotafuta maisha yako. Tupingane na zile roho zinazotafuta kuwala watoto wako, zinazotafuta kula hata maombi yako. Tupingane na hizo roho, na Mungu yuko tayari kusikia, na hizo nguvu za uovu ziko tayari kukimbia. Bwana apewe sifa. Jipe moyo mkuu, jipe moyo wa uhodari, utashinda vita katika jina la Yesu. Naomba tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, wakati huu Bwana uruhusu tuingie katika ulimwengu wa roho na kutoka katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Umesema tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zako. Baba, katika jina la Yesu tunazivaa sasa silaha zote tupate kuzipinga nguvu za uovu na nguvu za giza kwa ajili ya shetani mlaaniwa katika jina la Yesu. Umesema Mungu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatutashindana kwa ngumi, lakini tutashindana kwa maombi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nasimama kinyume sasa na nguvu zote za giza na ufalme wa shetani, mamlaka za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, juu ya wakuu wa giza hili, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, napambana nao, napiga katika jina la Yesu, na haribu kwa damu ya msalaba, navunja, natoa kila nguvu za uovu katika jina la Yesu. Toka na kumwachia mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, achia maisha yake. Huna mamlaka juu yake, kwa damu ya msalaba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shetani, napambana nawe, napigana nawe katika ulimwengu wa roho. Achilia maisha ya mtu huyu, achilia maisha yake. Nafunga nguvu zote, na nyamazisha kimya ufalme wako kuanzia sasa na hata milele. Roho Mtakatifu wa Mungu, simama Bwana, simama kwa ajili ya mama huyu, simama kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, simama Bwana kwa ajili ya mtu huyu mwema, simama Kristo, umtetee katika mambo yake yote. Katika mwaka huu akaone utukufu wako, akaone nguvu zako, akaone uweza wako, akaone kweli yako, akaone Bwana unavyomtetea katika hali zote. Roho Mtakatifu, usimwache wala kumpungukia. Tunaomba haya tukikushukuru kwa kuwa imekuwa, nasi tupokea kwa njia ya imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba utusikie. Amen. Asante sana ndugu yangu msikilizaji wangu, ninakupenda sana. Utakapoona mambo yako yanabadilika yanabadilika, ujue kuna mama mmoja anaomba ambaye ni mimi. Nakuombea sana, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, uwe mzee, uwe mtoto, naomba sana usiku na mchana. Namshukuru Mungu, sijivuni, lakini nasema Mungu amenipa moyo, roho ya kuomba. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, na wewe ukikazana kuomba na mafundisho haya ninayoyatoa, hakika nakwambia Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Utauona wema wa Bwana na mabaya hayatakupata wewe, na tauni haitaikaribia hema yako. Amini jambo hili katika jina la Yesu.
Basi tuendelee kuwasiliana, tuendelee kuwasiliana kwa namba zetu, tutaendelea kuzipitisha pale chini. Chukua namba, nipigie, nitie moyo, tusonge mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana. Angalia kwenye mitandao yetu ya YouTube, bonyeza upate lile neno lina, ile taasisi yetu imeandikwa inaitwa GIHON Need Comfort Organization. Huko utatupata mafundisho mengi utayapata, utaimarika, utasimama katika nafasi yako kama mwana wa Mungu. Bye.